Mwanamichezo, hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na kama unavyoshuhudia unasikitika. Pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante sana.
Hali ilikuwaje pale uwanjani?
So shinda kuongea.
Pole, tuliza, tuliza mapigo ya moyo, kae sawa alafu zungumze vizuri. Najua inauma kweli lakini jikaze. Namna ambavyo umeutazama mchezo huu na sare hii pengine imesababishwa na nini?
Mchezo tu. Mchezo tu. Mchezo umesababishwa mchezo. Ni mchezo niseme, ni mchezo. Siangalii sare. Naangalia matokeo ya mbele. 53 sipendi wale, kuna watu sipendi waongoze hii ligi. Ila ndio imetokea, inaniumiza sana. Yaani walipotea tumekaa tena kwenye njia tena, tumepotea tena, inauma sana. Unajua?
Kinachouma zaidi ni kuona kuna mtu anaongoza ambaye wewe humpendi.
Se acha.
Lakini matumaini ya kurudi pale juu si hapo au yamepotea?
Simba iko vizuri, Simba iko vizuri. Tumecheza mpira mzuri, tumecheza mpira mwingi tu, mpira mkubwa, makosa tu dakika za mwisho na nini ndio hivyo. So unajua matumaini ya kurudi pale juu tarehe 8.
Hakuna wa kulaumiwa.
Kama viongozi watakuwa serious na wachezaji wakaamka kwa serious, ndio tunarudi pale juu. So unanielewa ninachozungumza?
Nakuelewa.
Unanielewa ninachozungumza?
Nakuelewa.
Matumaini ya kurudi juu tarehe, kama timu itakuwa serious, viongozi wako serious, tunarudi pale juu.
Nani? Usiliazi kwenye mlengo gani?
Okay. Unajua hawa watu sitaki kuwataja majina yao. Wana vitu vyao. Kwenye uwanja, kwenye pitch Simba iko vizuri, unanielewa vizuri? Simba iko vizuri.
Yanga nakusubiri leo mwezi.
Kama tunaenda kwa serious wa mchezo, unanielewa tunapozungumza?
Unamshindwa mimi namuweza.
Nielewe.
Unamshindwa mimi namuweza.
Nielewe.
Nakuelewa.
Unanielewa ninachozungumza? Mimi nataka unielewe vizuri lakini. Viongozi wa serious kwenye mchezo tarehe 8 ndio tunarudi pale juu tena.
Tarehe 8.
Timu iko vizuri. Unanielewa tunapozungumza?
Kuelewa?
Hao watu sitaki kuwataja, mimi najua mambo yao najua. Sasa viongozi wakiwa serious kwenye mchezo, tunarudi tena pale pale. Mimi nimemaliza.
Pole sana.
Naenda kushinda Coast, naenda kushinda kule Arusha Coast, narudi hapa tarehe 8 narudi tena pale. Lakini viongozi wakiwa serious.
Bana, ulikuwa unamwambia kwamba unaowashindwa nyinyi ndio mnaofanyaje?
Wanamshindwa, wanasema kwamba tarehe 8 anashinda. Huwezi kumfunga Yanga. Mimi ndio naweza kumfunga Yanga. Sasa mimi ndio naweza kumfunga Yanga. Sio wewe Simba unasema tarehe 8 hapana. Hapana, bado hujawa jasiri hiyo kumfunga Yanga. Ila mimi Azam ndio naweza kumfunga.
Na ulitarajia matokeo ya sare leo hii?
Hapana, mchezo mimi sijafurahia nao kuhusu matokeo ya sare. Matokeo yangu sasa mimi sijafurahia bado.
Ulitaka nini?
Mimi nataka nishinde. Nataka nishinde, sio matokeo ya sare. Bado sijaafiki matokeo ya sare. Bado yani bado hata kidogo mama.
Yaani alama moja za Simba hazijakufurahisha, wewe ulitaka tatu.
Nitaka tatu. Moja bado, yani moja kwangu yani bado it makes sense. Ila tatu ni kitu kimoja kizuri sana. Yani ningefurahi.
Kilichowaponza msipate hizo alama tatu ni nini?
Katikati hatujakaa sawa. Bado katikati hatujakaa sawa, na ukiangalia hata pia steka bado hatuna. Kiukweli mimi ni Azam damu. Steka hatuna. Yaani steka kiukweli Azam hatuna. Steka hatuna. Yaani hatuna. Yaani mpaka sasa hivi na kilio changu, yani ingekuwa sijui nikwambie nini. Yaani natamani hata Dube angerudi tena Azam. Basi nakwambia, kwani sidanganye sasa? Steka hatuna sisi. Sisi steka hatuna.
Leo hii kama ni mchezaji bora wa mchezo wa klabu yako, ungempa nani?
Yaani leo hii mchezaji bora mimi ningempa Jibril Sillah. Yaani ningempa Jibril Sillah tu. Man of match basi.
Walikuwa wanasema oh, nzi na nyuki, nzi na nyuki.
Unajua utamu wa asali ni nyuki. Sawa. Hata Zakazakazi ulimsikia alivyosema kwamba tumeone, yani kwamba tumemaliza kila kitu hapa.
Baby Mary sogea hapa. Baby Mary sogea.
Yaani tumemaliza kila kitu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo asali kwake, nyuki kwake. Kwa hiyo ndio asali, yani utamu wa asali na nyuki unafahamu.
Tusogelee hapo mrembo wa Simba kidogo uweze kumfariji.
Pole sana madam, pole sana.
Pole ya nini?
Mchezo au ulitegemea wewe ulitegemea unashinda.
Pole ya nini? Kuna mtu kaugua humu ndani?
Yaani wewe matumaini yako wala mimi nilitegemea nashinda mimi leo.
Wewe ulitegemea nini? Umeshinda?
Sijashinda, tumetoka suluhu.
Tatizo nini?
Hamna tatizo lolote. Ila shida bado ipo.
Shida nini?
Shida bado ipo. Yaani nafasi mimi nataka nafasi ya pili. Uwezo nafasi ya kwanza sina. Hiyo nafasi ya pili naitaka leo kesho. Na naitamani leo kesho.
Basi pambana.
Nafasi ya kwanza sina matumaini nayo. Hiyo nafasi ya pili. Huyu anayefuata Coast tena na suluhu naye. Tena na suluhu naye tena. Tena
Baby Mary, vipi ndugu yangu?
Yes.
100%.
Poa.
Umetoka sijakuzoea hivyo.
100%.
Mambo ya live leo yamepungua.
Nimechoka kwa kweli. Leo tulitegemea mchezo ambao tunaweza tukapata matokeo. Tumekutana na Azam ambayo imekuja kitofauti.
Lakini mwisho wa siku tumecheza, tumepambana, mistake kadhaa zimeweza kutusababishia tumeweza kupata matokeo ya sare. Yote kwa yote tunapokea, ila kikubwa tu waamuzi wa Bongo wajitafakari. Kama hawajui sheria za mpira basi wajitahidi kujifunza, kwa sababu hii ligi ni ngumu sana. Hii ligi inahitaji uweledi wa hali ya juu. Kila timu inakuja kushindana kwenye ligi inahitaji fair play. Kama fair play hamna, sidhani kama kuna ushindani ambao utakuwa unaleta matokeo yaliokuwa mazuri. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kuona wabadilike. Sitegemei mwamuzi mwenye beji ya FIFA anaweza kaongoza mechi kizembe namna hii. Sijatarajia kitu kama hicho. Yeah.
Na kwa namna ambavyo pia performance ya wachezaji wako umeridhika nayo?
Performance ya wachezaji wangu sijaridhika nao kwa 100%. Nafikiri kuna baadhi ya wachezaji walikuwa tayari wameshafanya mistake kadhaa, kwa walikuwa wanastahili kufanyiwa sabu. Mfano kama Mohamed Hussein, kuna namna kama alikuwa kachoka kwenye mechi hii. Wachezaji wanatumika mechi nyingi sana, lakini mwisho wa siku wanachoka. Kwa hiyo nilitarajia kama sabu yake ingekuwa ya mapema zaidi, lakini mwisho wa siku mwalimu yeye ndo anajua. Kwa hiyo hii yote ni sehemu ya matokeo, ila ligi ni ngumu, tunatakiwa kupambana kweli kweli. Tumekuja kwenye mechi ya Azam tukitarajia kwamba tunahitaji pointi 3. Tumekutana na waamuzi ambao ni wa kitofauti zaidi. Arajiga kwa msimu huu sidhani kama kachezesha mechi yoyote ya kwetu, lakini mechi hii kaja kuchezesha. Kwa hiyo anatakiwa ajitafakari. Mwamuzi mwenye beji ya FIFA hawezi kuchezesha mechi kizembe namna ile. Kuna mistake kadhaa ameweza kuzifanya, anaweza akajisahihisha yeye mwenyewe kwa kurudia mechi hii, kuitazama na kuangalia ni makosa mangapi ameweza kuyafanya. Tunashiriki ligi ili kuweza kufikia malengo, kuinyanyua Tanzania, kunyanyua katika nafasi za FIFA. Tuko nafasi ya 4, lakini itafika mahali nafasi ya 4 tutaikosa kizembe, ni kwa sababu ya ubovu na uzembe wa waamuzi wetu. Tunahitaji ligi endelee kuwa bora. Ili ligi endelee kuwa bora, lazima kila timu ije icheze vizuri, ipambane. Ndani ya dakika 90 ionyeshe uwezo wake. Kama timu zitapambana, mwamuzi atakuwa hana uwezo wa kuchezesha vizuri, sidhani kama kutakuwa na matokeo ambayo ni halali katika mechi zinazokuja mbeleni kwetu. Kwa hiyo waamuzi wajitafakari.
Na hili linawapa pressure kiasi gani ukizingatia tayari mtani wenu yuko pale kileleni licha ya kwamba nyinyi mna kiporo cha mchezo mmoja?
Pressure ni kubwa, pressure ni kubwa ukizingatia kwamba tunahitaji kuja kitofauti. Malengo yetu msimu huu ikiwezekana tuweze kuchukua kombe. Lakini unachukua kombe kwa namna gani? Lazima kila mchezo ulioko mbele yako uweze kupata pointi 3. Tumeweza kupoteza mchezo dhidi ya Azam, tumeacha pointi 2 ambao ni mchezo ambao tulikuwa tukishinda na mechi iliyoko mbele yetu tukishinda tunakuwa tayari tuko kileleni kwa pointi 1. Tumezikosa pointi 2. Tayari kwamba tunampa advantage mwenzetu anayeongoza ligi kuendelea kuwa katika nafasi ile. Kwa hiyo inabidi na sisi tuitafakari, turudi nyuma. Madhaifu ya waamuzi ni wengi, lazima turudishe ubora wa kikosi chetu. Kikosi kinatakiwa kuwa bora zaidi. Wachezaji wanacheza wanajisahau. Wanajisahau kwa namna gani? Tunakuwa tunatengeneza nafasi nyingi, tunashindwa kuzitumia. Lakini mwisho wa siku mistake nyingi zinazokuwa zikitukosti sisi ni michezo ya back pass. Mwalimu anatakiwa angalie kwa namna ya pili mfumo wa wachezaji wake unacheza namna gani. Hichi kitu kikibadilika, naamini kwa hapo mbeleni tutafanya vizuri zaidi. Lakini tunafanyaje vizuri? Lazima waamuzi wajitafakari. Mwamuzi mwenye beji ya FIFA huwezi kuchezesha mchezo kizembe. Mimi nalia na Arajiga. Yule ni mwamuzi mwenye beji ya FIFA. Huwezi kuja na matokeo yako mfukoni. Lazima uchezeshe, lazima ujifunze. Unaitetea beji ya FIFA. Lazima uangalie mistake kadhaa unazofanya ndani ya mchezo. Kwa hiyo hizi mistake ndogo ndogo tuziache, uzembe wa wachezaji, uzembe wa nini, tuachie wao. Lakini wewe kama mwamuzi lazima usimamie sheria za mpira ndani ya kiwanja. Hilo ni muhimu sana.
Na pia kwenye hilo hilo kwenye sare ya 2-2 Mpanzu amefunga. Zungumzia yale mabao mawili ya Simba.
Mabao ni mazuri, tulitegemea mabao yale mawili yanaweza katupa pointi 3 muhimu, lakini mwisho wa siku tumeweza kusuluhu kwa uzembe mkubwa. Sijui, sijatizama ile goli vizuri kwa sababu ni goli ambalo limekuja, nafikiri kipa aliweza kuokoa, mwisho wa siku mchezaji wakafanya mistake tukafungwa. Magoli walioshinda wao ni mazuri. Nafikiri waendelee kutafakari. Ligi ishakuwa kwenye mshike mshike. Tuko duru la pili, duru la lala salama, duru ambalo kila mtu anahitaji matokeo. Kwa hiyo ni nafasi yetu kama Simba kurudi nyuma na kuangalia namna gani tunacheza mechi zetu. Tunaenda mechi dhidi ya Coast, ni mechi ngumu. Raundi ya kwanza tumeweza kupata matokeo ya suluhu, pointi 1 tumegawana. Kwa hiyo sidhani kama hapo mbele hata tutafunga magoli mazuri kiasi gani. Kikubwa ni ushindi. Tujitahidi kupambana, tutengeneze matokeo. Wachezaji wajitoe. Tunaona hesabu za mwalimu zinachelewa, lakini mwenyewe anajua katika nafasi na kipindi nini yeye anatarajia katika mchezo. Kwa sababu tulitarajia katika msimu ulivyoanza kina Debora Fernandes, kama leo tulitegemea katika hesabu za kina Ladack Chasambi, Lakini hatujaziona. Sijui mwalimu yeye alifikiria nini. Kwa hiyo yote tunamwachia mwalimu. Lazima angalie kikosi chetu kinaenda namna gani. Tunahitaji kuishia katika nafasi nzuri zaidi. Mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu, ni ngumu sana. Na waamuzi wanakuja na maagizo makubwa.
Inatosha Mary.